Hii jeuri unaitoa wapi?
Sijui bana, mimi nimependa Yanga siku nyingi sana kabla sijakuwa kiongozi. Na uelewe mimi nimekuwa kiongozi wa Young Africans kwa ngazi ya wenyekiti na rais wa kwanza wa Young Africans nilikuwa mimi. Hivyo ni timu yangu na nimeichagua kwa timu ambayo ina mafanikio makubwa sana ndani na nje ya uwanja. Na kwa sababu mimi ni mwananchi wa Tanzania na naamini kila mwananchi ni Young Africans. Saa nyingine wanabadilika tu, lakini naamini kila mwananchi ni Young Africans.
Zinapofika tarehe hizi za kwenda kusherehekea kilele cha wiki ya wananchi, huo una shauku kiasi gani?
Na shauku kubwa sana kwa sababu kwa kuwa ni timu ya wananchi, kwa maana ya sisi watu wa kawaida tunakwenda kuona timu yetu imejitayarisha vipi kwa maana ya usajili wake, na vile vile wananchi watapata nafasi ya kuwaona sasa wachezaji ambao watakwenda kuwapa furaha katika msimu unaokuja.
Furaha inakuwa kiasi gani?
Msimu uliopita Young Africans kwa mashindano yote hawakupoteza mechi hata moja, na matumaini hayo yapo kwa sisi wana Young Africans, na tungependa tuone hata kwenye msimu unaokuja Yanga watarudia yale yale waliyofanya katika kipindi cha msimu uliomalizika, lakini wanakwenda kufanya kwa nguvu zaidi na ni vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
Kabla sijarudi kwenye kofia ya uongozi hapa Kinondoni, nikumalizie na swali lingine la Yanga. Ametangazwa CEO wa Yanga Senzo Mbatha anaondoka. Tumezungumza na Engineer Hersi, anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, inaweza ikafanya replacement kubwa sana. Tuzungumze kuondoka kwa Senzo, kwako wewe umepokeaje habari hii, lakini unaamini kama alivyosema Rais Hersi kwamba kunawezekana kukapata replacement kubwa?
Kwanza kusema kweli, lazima nisikitike kuondoka kwa Senzo kwa sababu namfahamu ni football administrator. Yeye ni mtawala mzuri sana wa mambo ya mpira wa miguu, lakini kila mtu akishika nafasi huwa si lazima akae muda wote, hawezi kukaa milele.
Milele?
Na uzuri wa Young Africans ni taasisi imejengwa katika misingi mizuri sana na misingi bora na mifumo ambayo yoyote anaweza akaja akaingia akafit in. Hivyo kuondoka kwake, yes, ni pengo, lakini naamini kutokana na Yanga kuongozwa kitaasisi na tuna viongozi wazuri, na ujue mimi nakaa katika bodi ya wadhamini, hivyo ni dhahiri kabisa replacement itapatikana na tutakwenda kufanya vizuri, pengine kama tulivyofanya wakati wa Senzo ama zaidi ya wakati ule.
Turudi hapa Kinondoni, vijana wanaonyesha mwamko, tumeshuhudia watu wengi wamekuja kushuhudia fainali hizi. Inakupa taswira gani kimichezo na Kinondoni yako?
No, taswira ni kwamba vijana wanapenda sana mpira wa miguu, na mimi hapa katika uwanja huu niliwahi kutengeneza mashindano yanaitwa Tarimba Rangers Cup. Yalikuwa na mafanikio makubwa sana, na tunafanya mazungumzo na KIFA kuweza kuona mashindano yale, je, yanaweza yakaingia kwenye mfumo kama huu wa FA KIFA, yani kwa maana ya KIFA Kinondoni kuingiza mfumo ule. Ndio maana pale nilisema yawezekana yakaboreshwa zaidi ili kuweza kutoa nafasi kwa vijana wetu kupata zawadi bora zaidi ambazo zitawasaidia katika maisha yao. Uelewe hizi timu ni za vijana mitaani, lakini nao vile vile wangependa maisha yao yabadilike. Hivyo tunatarajia mwakani, Mungu akipenda, tutakaa vizuri na KIFA tuweze kuzungumza ili vijana hawa na wananchi wengine wote wa Kinondoni waweze kufurahia mashindano yao.
Nikutakie usiku mwema, nikutakie kila la heri.
Amin, amin. Asanteni.
Nilikuwa na swali la mwisho. Hivi karibuni mmeingia mkataba na Yanga wa bilioni 10.
Mzee, mimi hapa sasa hivi siko kama SportPesa. Mimi hapa niko kama mbunge. Yale ya SportPesa utanifuata kule mzee.
Sawa, kulikuwa kidogo mnatusaidia hapo. Kulikuwa kuna kampeni ambayo imeanzishwa na mashabiki wa Simba. Wanatoa hiyo logo ya SportPesa.
Mimi siwezi kuingia huko kwenye, unajua, sikia nikwambie.
Sisi ni professionals, ni tunaita professionals, ni watu wenye weledi, na hatukuingia kudhamini mipira kwa ajili ya ushabiki. Sisi tulikuwa na sababu zetu za kuingia katika. Sasa mtu akifanya anavyofanya wala haipendezi wala haionyeshi wala haileti maana yoyote, na mimi singependa kujiingiza kwenye mambo ambayo hayanisaidii. Hayo ni mambo ambayo mimi hayanisaidii wala sipendi. Akiondoa akikaa nayo I don't mind. Nacho kikubwa ni kwamba tuna heshima zetu, tumefanya tuliotakiwa tuyafanye katika kipindi cha miaka 5. Tumefanya vitu vizito tu. Tumefanya vitu vizito ndani ya miaka 5 vya kusaidia mpira wa nchi hii. Mwelewe kampuni hii ndio imeleta Premier League club ambayo ni Everton. Haikuja. Sasa wasituchukulie kama ni watu poa. Tumeleta Sevilla kutoka La Liga Spain. Sisi sio watu poa. Hivyo watuchukulie kwamba sisi ni professionals na tusingependa kujiingiza katika mambo ambayo hayaisaidii mpira wa miguu Tanzania wala hawausaidii jambo ambalo linaweza likaleta maendeleo. Mimi nisingependa kujiingiza huko.
Shukrani.
Asante.